Hongera kwa kuhudhuria hapa.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Pilila Lawi na Ngwanda sijaona.
Sawa sawa. Pili, unatokea wapi na unajisikiaje kuwa hapa kwenye ufunguzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi?
Mimi natokea kata ya Bunju na nimefurahi sana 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 leo kuwepo hapa kwenye huu ufunguzi, uzinduzi wa kampeni ya Chama cha Mapinduzi. Na nimefurahishwa sana kwa sababu Mama Samia amefanya mambo mengi sana katika nchi ya Tanzania katika kipindi chake cha uongozi kwa miaka 4. Na ningependa kuongelea kwa uchache kuhusu tatizo kubwa ambalo lilikuwa linakumba mabinti, watoto zetu wa kike walivyokuwa wakipata ujauzito wakiwa mashuleni na hivyo kukatiza ndoto zao. Mama Samia akasema hii si sawa, akarekebisha sheria, na katika kipindi cha miaka 4 matarajio ilikuwa ni kurudisha shuleni wanafunzi wa kike wapatao 12,000, lakini lengo limevuka. Sasa hivi ni zaidi ya wanafunzi 13,000 wameweza kurudi mashuleni na hivyo kuwa na uhakika wa kutimiza ndoto zao. Nani kama Mama Samia? Hakuna.
Sawa. Chama kilikwisha zindua tayari ilani yake ya uchaguzi kwa mwaka 25-30. Matarajio yako ni yapi juu ya utekelezwaji wenyewe wa ilani, lakini sera ambazo zitasemwa kwenye mikutano kama hii?
Matarajio yangu ni kuona kwamba ule utekelezaji wa ilani unaongezeka maradufu. Kwa sababu gani? Mama ni jemedari, amesha prove katika hii miaka 4. Kwa hiyo miaka 5 atafanya zaidi ya kile alichokifanya katika miaka 4. Na dalili ya mvua tunasema ni mawingu, na mawingu tayari tumekwisha kuona katika miaka 4. Tutarajie mvua ya masika katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Mama Samia mitano tena.
Wito wako wa amani?
Mimi napenda kuambia wananchi wote wa Tanzania, uchaguzi sio vita. Tufanye uchaguzi wetu kwa ustaarabu. Sisi wote ni Watanzania, sote tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo tufanye uchaguzi wetu vizuri, kuwe na amani na utulivu, ili uchaguzi wetu ufanyike kwa usalama kabisa.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Naam, tupo hapa viwanja vya Tanganyika Packers Kawe ambapo inazinduliwa leo kampeni za Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2025. Mamangu anacheza anafurahi. Hongera.
Asante, asante sana.
Unaitwa mama nani? Unatokea wapi?
Fatma, naitwa Fatma Shafi, natokea Bunju, kata ya Bunju.
Naam. Chama kinazindua kampeni rasmi, mbio zinaanza leo za kuelekea siku ya kupiga kura. Karibu.
Asante. Hizi ni chama kampeni rasmi, kampeni rasmi ya leo.
Nakusikia na
Sisi sote wanachama tumefurahika sana kwa mama yetu. Ilani ya Chama cha Mapinduzi amekitendea haki. Kwa kweli tuna furaha kubwa mno, na sisi anatudai sisi hatuna deni kwake, sisi tuna deni, lazima tumpe tiki, na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi lazima tuwape tiki.
ndio.
Kwa kweli mama yetu ni mtu ambaye amefanya vitu vingi na vimeonekana, hajadanganya.
Sawa sawa.
Alivyoviacha ya tano Magufuli amevitekeleza vyote, na vingine amejiengeza mwenyewe katika kuvifanya. Kwa hivyo tuna imani naye na tunampenda na tunataka aendelee. Ingekuwa inawezekana hata miaka 10 mengine aendelee.
Sawa sawa. Tunafahamu kwamba chama kina mipango ya uwezeshaji wa wanawake na makundi maalum. Unadhani wapi unatarajia chama chako ama unakiambia kiweke nguvu zaidi katika uwezeshaji wa makundi maalum wakiwepo wanawake?
Kwa wanawake, kwa mambo makundi maalumu, yani kuna vitu mbalimbali ameviwezesha Mama Samia, mikopo mbalimbali, kila mama ntilie, kila sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tunatarajia wanawake sasa hivi wako vizuri na tunatarajia mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Asante sana mama.
Asante.
Asante sana. Tuko hapa viwanja vya Tanganyika Packers Kawe, Dar es Salaam, uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi 2025. Mamangu pia yuko hapa. Mama, karibu sana. Unaona una furaha. Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Fatuma Mwinyi, natokea Boko National Housing, mwenyekiti wa shina.
Dr. Samia Suluhu Hassan anakuwa mwanamke wa kwanza kugombea urais ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa mwaka huu. Unamwambia nini?
Mimi namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kugombea urais miaka 5 tena, juhudi amezifanya, mambo tumeyaona, mashule tunayaona, hospitali tunaziona, barabara tunaziona. Kwa hiyo hongera Mama Samia.
Sawa sawa. Umesema ni mjumbe.
Ni mjumbe wa shina namba 8 Boko National Housing.
Sawa sawa. Una chama pia unakiambia nini kuhusiana na maboresho kwenye swala zima la itikadi pamoja na mafunzo ya chama ili kuboresha kuwa na wanachama wanaojua itikadi ya Chama cha Mapinduzi?
Mimi naomba Chama cha Mapinduzi kiboreshe wanachama, tuwe imara, viongozi waangalie wanachama wanakwendaje kwenye shughuli zao za chama.
Sawa sawa. Unawaambiaje wanachama wenzako wa Chama cha Mapinduzi na Tanzania kwa ujumla juu ya kushiriki hapa kwenye kampeni hizi?
Jamani, mimi wanachama wenzangu nawaambia Samia mitano tena, kwa mama mitano, mwanamke mwenzetu shujaa, shupavu, mwanamke kiongozi imara. Kwanza yeye ndio wa kwanza kushika madaraka Tanzania kwa mtoto wa kike.
Sawa sawa. Asante sana mama. Asante sana mama yetu huyo. Kwa mwaka 2020 kampeni za uzinduzi wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya uchaguzi mkuu zilifanyika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Leo ni hapa Tanganyika Packers Kawe, Dar es Salaam. Mzee wangu hongera kwa kuhudhuria.
Asante sana, asante sana.
Unaitwa mzee nani?
Naitwa Hamisi Hemedi Ngochele.
Naam, naam.
Natokea kijiji cha Kiparanga Nabii, kata ya Kiparanga na wilaya ya Mkuranga.
Unatokea Mkuranga mpaka Hongera.
Mkuranga. Asante sana.
Sawa sawa. Unatarajia nini kwenye ujio wako wa siku ya leo hapa na chama chako?
Ujio wangu wa leo ni tupo kwenye furaha kubwa kabisa. Kwanza kumuona mama yetu akizindua kampeni hizi kabambe kabisa katika uwanja huu wa Kawe, Dar es Salaam. Tupo kwenye sherehe kubwa kabisa.
Sawa sawa. Haya, unatoa wito gani kwa chama kwa maana ya kutekeleza ile miradi na mikakati ya uendelezaji wa wananchi kiuchumi?
Natoa wito kwa wingi sana watu tujiunge na chama hichi, chama dume, chama kinachokubalika katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nina imani kabisa miradi yote mama anayoitekeleza na anaendelea kuitekeleza itakuwa sawa, na ninawaomba wale vyama vya ovyo ovyo wahame huko, wahamie Chama cha Mapinduzi CCM.
Asante. Unatoa wito gani wa amani? Kwa sababu tunafahamu siasa zina mambo yake. Kuna kuelewana, kutokuelewana, kuna kukubaliana, kutokukubaliana.
Mimi natoa swala la katika amani niombe tu vyombo vya dola visimamie amani, lakini pia wanasiasa wote watoe sera zilizokuwa mzuri na sera za amani zisizohatarisha maisha ya wanachama, maisha ya binadamu, maisha ya Watanzania, kwa sababu tuna kawaida ya Tanzania ni kichaka cha amani ndani ya nchi yetu.
Asante sana.
Haya, asante.
Asante sana. Wanachama ni wengi ambao wanaingia hapa kwa ajili ya kuhudhuria ufunguzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi. Mamangu, hongera.
Haya, asante sana.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Hadija Rashid Abdalla, ni katibu tawi la Ukombozi Mbagala Kiburugwa.
Mna ujumbe gani nyie kuanzisha kwa kampeni hizi? Mbio zinaanza leo. Kiburugwa mna wito gani mnatoa?
Sisi wito tunategemea ushindi. Aliyepita kwenye kura za maoni tunamshika mkono, ikiwa diwani, ikiwa mbunge, na Mama Samia ndio wetu. Huyo ndio wetu, huyo hatupi chini, tunamuunga mkono.
Sawa sawa. Mimi nakupongeza sana kwa kuhudhuria, na unafahamu kwamba kipindi kama hichi sera zinanadiwa na masuala mengine kwenye chama na siasa kwa ujumla wake. Unasema nini juu ya hilo?
Kuna sisi sera letu moja tu, umenielewa? Muhimu Chama cha Mapinduzi kishinde, kishike dola daima na daima, na haturudi nyuma. Tunakwenda mtu kwa mtu, mvungu kwa mvungu, tunahakikisha Mama Samia anapita. Sera yetu sisi mwaka huu lazima CCM iwe juu.
Asante sana. Tunasikika pia Radio Magic FM, lakini pia Channel 10 kama hivi ambavyo unatazama matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa viwanja vya Tanganyika Packers Kawe, jijini Dar es Salaam, ambapo leo wananchi na wanachama Chama cha Mapinduzi wamejumuika hapa ama wanajumuika hapa kwa ajili ya ufunguzi wa kampeni hizi kwa mwaka 2025, na kampeni hizi zinakwenda kwa siku 60 katika mikoa mbalimbali kwa Tanzania ili kunadi sera za Chama cha Mapinduzi. Mama yetu pia yuko hapa. Mama, habari saa hizi? Kwema, njoo tuzungumze sasa. Haya, sawa.
Kipindi hichi kwa maana vyama vya siasa vinatumia muda huu kunadi sera na kuzungumza yale ambayo yanakihusu chama.